Zaidi ya habari.
Mambo vipi mtazamaji wa nPoint? Leo tuko kitaani kwako hapa kujua jambo moja tu. Kumekuwa kuna malalamiko mengi sana kwamba mama mkwe kwa upande wa mwanaume wanakuwa wana mambo ambayo si mazuri katika familia kwa wake wa watoto wao. Sasa hapa tumefika kitaani kwako ili tuweze kujua ni nini unatuambia juu ya hili swala. Ungana nami mwanzo mpaka mwisho. Mimi ni Rosette Swedi na nyuma ya kamera ni VJ. Kwenye familia nyingi mama mkwe kwa upande wa mwanaume, yani mama mkwe kwa upande wako wewe ndo anakuwa wana visirani sana kwa wanawake. Yaani unakuta mama mkwe, mama yako wewe anakuwa na mambo mengi sana kwa mke wako. Hii imekaje?
Kweli kwenye maisha yetu haya yapo vitu hivyo vipo, ila kwa mtu mwenye akili kidogo timamu huwezi kukaa karibu na familia yako. Yaani familia kaka pamoja, yaani mama mkwe wewe haiwezekani. Yaani utafuta space ndio uishi kidogo hivi. Yaani ukae mbali na mama.
Kwa hiyo kwa maana fupi ni kwamba mama mkwe wengi ambao mama mkwe na wanawake ambao wanakutana na hizi mambo sana ni wale ambao wanaishi familia moja.
True, ni wale ambao wanaishi familia moja, kwa sababu huwezi ukaishi familia moja mama yako na mke wako, kwa sababu kwanza mama yako akamwongelea shiti fulani mke wako akamind na kama akumtendea haki.
Inasemekana sana mitaani hasa kwenye familia mama wakwe wanakuwa wanafanya vitu ambavyo sio vizuri kwa wakwe zao, kwamba wewe mume wako sasa mama yake anakuwa anafanya vitu ambavyo sio vizuri kwako, ili unalichukuliaje?
Kwa upande wangu sio jambo zuri.
Na linatokea.
Linatokea.
Sababu zake ni nini?
Muda mwingine huenda labda hajakupenda, labda anakuwa labda na mtoto wa shoga yake ndio kwamba anataka amuoe mwanawe hivyo yani.
Unahisi
Yaani kuna challenge nyingi nyingi.
sababu kubwa hapa inakuwa ni nini? Inakuwa ni mwanamke au ni mama mkwe?
Ni mama mkwe kwa kweli. Hiyo ni mama mkwe. Lakini kwa sisi wanawake tunakuwa tunaga shida kabisa. Maana mtu unamlea kama mama yako mzazi, lakini mwisho wa siku inakuwa hivyo.
Ile inasababishwa na kila mmoja pale anakuwa anaona mwenzake ana makosa. Yani mkwe, yani manake mkwe wangu mimi anapoagizwa na mama yangu, yani mama yake mkwe akiagizwa anahisi kama ananyanyaswa. Yani anahisi kama yani mimi nimekuja hapa sio kwa ajili ya huyu mama, mimi nimekuja kwa sababu ya mtoto wake. Ananiagizaje? Kwa anahisi kama vile ananyanyaswa pale. Kwa hiyo na mama mkwe na yeye anapomwagiza mkwe wake, akaona mkwe wake labda akatoa matatizo, labda tuseme anaenda, lakini kuna siku imetokea tu kwamba leo kagoma kakataa kwa sababu ana matatizo yake. Kwa atahisi kama huyu ananifanyia dharau. Umeona? Ananifanyia dharau kwa sababu mimi sio mama yake wa kumzaa. Kwa ndo atakuwa anahisi hivyo. Wengi ndo wanachukulia hivyo. Kwa kila mmoja anaona mwenzake ana matatizo. Huyu atahisi ananyanyaswa, huyu atahisi huyu anamfanyia dharau.
Mambo yapo, lakini inategemea kwamba wewe unaishije na mama mkwe wako, heshima. Ukimkosea heshima ndo inatokea mambo kama hayo, kutokuelewana mama mkwe na mkamwana wake.
Sana sana haya mambo yapo kwa upande wetu sisi wanawake. Unakuta mimi sana ndo sielewani na mama wa mume wangu, lakini mume wangu anaelewana sana na mama yangu. Kwa sababu gani?
Narudia kusema vile vile kwamba ni kutokana na sasa hivi pia na malezi, kutokana na jinsi mtu ulivyolelewa. Ukishindwa kumheshimu mama, yani adabu inaanzia kwenu. Ukishajua kwamba yule mama ni sawa na mama yako au mama wa mume wako ndo mama yako, basi hamna kinachoharibika. Ila ukishindwa kujua hilo ndo inapotokea hizo kurupushani za kutokuelewana.